Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Wazee wa chama cha ACT Wazalendo tunapenda kutoa pongezi nyingi za dhati kwa viongozi wa chama chetu ambao wamemaliza ziara yao ya kutambulisha ahadi ya chama kwa wananchi, yaani taifa la wote kwa maslahi ya wote, siku ya tarehe 18 Machi 2023. Katika awamu hii ya kwanza ya ziara hiyo, mikoa mbalimbali ya bara na Zanzibar imefikiwa na kufanyika mikutano ya hadhara kwa lengo la kuwafikia Watanzania na kuwakabidhi dhana ya taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kupitia ziara hiyo, viongozi wetu wameibua na kubainisha hoja mahususi mbalimbali ambazo ni imani yetu ni kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imezisikia na itazifanyia kazi ili kutoa nafuu kwa wananchi. Na hiyo ndiyo faida ya mikutano ya hadhara. Viongozi wa chama watafanya mikutano na waandishi wa habari kuchambua kwa kina masuala yaliyoibuliwa na yaliyoelezwa kwa wananchi na hatua mwafaka zitakazochukuliwa na chama. Kwa hatua ya sasa, sisi Ngome ya Wazee tunampongeza Rais Samia kuona umuhimu wa kusikiliza na kuamua kufungulia haki ya vyama kufanya mikutano ambayo mtangulizi wake aliifuta kinyume na sheria ya katiba ya nchi. Hotuba ya Rais Samia tarehe 19 Machi 2023. Katika hatua nyingine, tunaunga mkono hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 19 Machi 2023 kwenye uwanja wa Uhuru, hususan ahadi yake ya kufufua mchakato wa katiba mpya, upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi. Sisi Ngome ya Wazee wa ACT Wazalendo pamoja na chama chetu tunaendelea kutoa msisitizo kwa rais aweke wazi ratiba ya mchakato huo. Haitoshi tu kutoa matumaini kwamba mchakato utaanza. Kilicho muhimu ni ratiba ya mchakato huo ili umma ujue mchakato utaanza lini na kukamilishwa lini. Umoja wa Wazee wa Vyama vya Siasa. Sisi wazee wa ACT Wazalendo tuna mpango wa kuanzisha kuunganisha wazee wa vyama mbalimbali ili kutengeneza umoja wazee wa vyama vya siasa kuwa na sauti ya pamoja na kudai masuala ya wazee hususani yenye umuhimu na maslahi kwa taifa. Wajibu wa wazee ni kutoa hekima, busara katika uongozi wa taifa, na wajibu huo tutaubeba na kuutekeleza. Ili kufanikisha dhana hiyo ya kuwa na umoja wa wazee, tutafanya ziara ya kuwatembelea wazee wenzetu katika vyama mbalimbali ili kuchukua maoni yao ya mapendekezo ya uundwaji wa umoja wa wazee wa vyama katika nchi yetu. Mwisho, tunapenda kuwatakia ndugu zetu Waislamu wote nchini mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.